Naam, karibu na tunaelekea moja kwa moja katika kaunti ya Kisumu. Hali ni tete mtazamaji, hususan ikiwa wajawazito ndio wako taabani zaidi. Hii ni vuta ni kuvute, kila mmoja anaamini yuko sawa. Serikali ya kaunti inaamini iko sawa, wahudumu vile vile wa afya wanaamini wako sawa. Wameweka virago vyao chini, wanasema wataingia mahospitalini kuweza kuwapa huduma. Kaunti inasema rudini hospitalini, la sivyo tuwapige kalamu. Je, nani ndiye atamsikiza mwingine? Laura Otieno na maelezo kamili. Laura, kwako.
Naam, Rashid, sasa tuko katika mojawapo ya hospitali za umma zilizopo Kisumu mjini na hali ni kama hii. Hakuna mtu yeyote ambaye amefika hospitalini, lakini asubuhi kuna wale ambao walikuwa wamefika lakini hawakupokeza huduma za afya. Kumbuka kwamba mgomo huu umeingia siku yake ya tatu na kila upande, upande wa wafanyikazi wa afya na upande wa serikali ya kaunti, zote zikisisitiza kwamba hazitorudi nyuma na hazitobanduka kutokana na kauli ambayo wameshikilia kwa sasa. Ila kwa sasa kuna mkutano maalum unaendelea katika majengo ya bunge ya kaunti ya Kisumu, ambapo kuna kamiti maalum inayoongozwa na spika wa bunge hilo Elisha Oraro, ambapo wanajadiliana hoja pamoja na waziri wa afya katika kaunti hii ili waafikiane waone ni vipi ambavyo wahudumu wa afya watarejea kazini. Maanake kama ulivyosema, ni nyasi zinaumia, wamama wajawazito, watoto ambao wanafikishwa katika hospitali kupewa chanjo ndio wanaathirika zaidi. Na kumbuka kwamba Rashid, wakati huu ambapo nchi inajizatiti kupigana na maambukizi ya korona, wafanyikazi katika sekta ya afya ni uti, na hivyo basi itakuwa ni vyema iwapo serikali ya kaunti na wale wahudumu wa afya wataafikiana ili kuhakikisha kwamba huduma za afya zinatolewa katika hospitali zote za umma katika kaunti ya Kisumu. Kwa sasa hakuna yeyote ambaye ametueleza iwapo amepigwa kalamu kutokana na ule upande wa wafanyikazi wa afya, lakini maafisa kutoka serikali ya kaunti wapo katika shughuli ya kuzunguka katika hospitali mbalimbali kuona iwapo kuna yeyote ambaye amerejea kazini, maanake walipewa hadi saa 2:30 asubuhi hii leo kurejea kazini. Hivyo basi ni swala ambalo tunatazamia kuona itafikaje itimiapo jioni, pengine maudhui ambayo ama hoja ambazo zitatolewa kama suluhu kutokana na ile kamati maalum ambayo inaendeleza kikao chake kwa sasa, na ni vipi ambavyo pia wahudumu wa afya wataona kama masuala ambayo walikuwa wanalalamikia yamezingatiwa, ikiwemo ni masuala ya nyongeza ya mshahara na pia kupandishwa cheo kwa wafanyikazi mbalimbali, madaktari, wauguzi na pia wale ambao wanafanya katika maabara. Hivyo basi tunasubiri kuona ngoma itachezwa vipi itimiapo jioni, Rashid.